Mwenyekiti, wamiliki wa halmashauri ni wananchi na wananchi wanawakilishwa na baraza lako la madiwani. Kwa hiyo wanatakiwa waimiliki hii taarifa, na taarifa hizi zinaweza kupelekwa kwa wananchi kwamba tumekamilisha ufungaji wa hesabu na tumeziwasilisha kwa mamlaka husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo muhimu ambayo tumeainisha kwenye taarifa ya wasilisho kwa ufupi, na hii inazungumzia urari wa halmashauri au kwa Kizungu, kwa Kiingereza wanasema financial position ya halmashauri ya Jiji la Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wasilisho letu tumeandika Kiswahili, lakini pia kuna majedwali ya Kiingereza. Taarifa inayopelekwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inatakiwa kuwa kwenye lugha ya Kiingereza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kupata taarifa ya Kiswahili ilitakiwa tupeleke kwenye baraza la Kiswahili waitafsiri taarifa, au tupate mtu mwenye ithibati ya baraza la Kiswahili aweze kuitafsiri. Lakini kwa kuwa muda hautoshi, tuliona kwamba tutoe ufafanuzi kwa baadhi ya mambo ambayo ni urari wa hesabu za halmashauri mwaka huu. Kuna vitu muhimu ambavyo tumevitoa kwa ufupi na kuvielezea kwa baraza lako, ambayo ni fedha taslimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu tarehe 30 Juni halmashauri kwenye akaunti zake ilikuwa na jumla ya fedha za shilingi bilioni 10 milioni 49 839 243. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zinatokana na akaunti zote za halmashauri ikiwemo akaunti za zahanati pamoja na vituo vya afya, akaunti za shule zetu zote za msingi na sekondari, akaunti zetu zote za kata, lakini pia tuna akaunti ya timu ya mpira ya halmashauri ya Jiji la Dodoma. Lakini nyingine ni akaunti ambayo inatunza fedha kwa kusimamiwa na mkurugenzi wa halmashauri, lakini hizo fedha hazitakiwi kutumika kwa malengo mengine na hana uhuru wa kuzipeleka popote, ambayo ni akaunti ya amana. Mheshimiwa Mwenyekiti, akaunti zetu za amana ziko mbili. Tuna akaunti ya amana iliyoko kwenye benki za kibiashara ambayo ilikuwa na shilingi milioni 399 417 587, lakini akaunti iliyoko Benki Kuu ilikuwa na shilingi bilioni 3 702 921 514. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi mkurugenzi hawezi kuzitumia, na tunapoendelea tutaona fedha hizi zinaonekana pia kwenye madeni. Upande wa mapato ya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiacha akaunti za kata, shule, vituo vya afya, zahanati pamoja na mpira, akaunti zetu za mapato ya ndani zililala na jumla ya shilingi bilioni 2 670. Katika ule ukurasa wa pili ni ile inayoonekana revenue cash account BOT bilioni 1 na milioni 922, lakini tunayo akaunti ya own source pale juu kabisa mwanzo ina milioni 152, na tunayo akaunti ya matumizi ya kawaida ambayo iko BOT yenye shilingi milioni 31. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo ni la muhimu kwa baraza lako kufahamu ni wadaiwa wa halmashauri. Hawa ni watu wanaodaiwa kwa mujibu wa taratibu za fedha. Hapa wapo ambao watatulipa fedha taslimu, lakini wapo watakaoleta vifaa na wengine watatoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande huu tulikuwa na wadaiwa wenye jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 140 laki 445 na 876. Tukiangalia kwenye lile jedwali ukurasa wa pili pane 64 891 278. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni madai ambayo halmashauri inadai kutokana na mauzo ya viwanja, lakini pia na kodi za nyumba zetu za halmashauri. Tuna madai mengine ambayo ni makubwa ya shilingi bilioni 1 milioni 55 laki 440 602. Haya ni malipo ya awali yaliyolipwa kwa wazabuni wetu, na hapa kulikuwa na mzabuni mmoja pamoja na mkandarasi. Malipo ya awali ile 454 imeshakwisha, lakini Milioni 631 ambayo ni ya mkandarasi wa ujenzi wa jengo letu la Mtumba itakatwa kutokana na vyeti vyake vya malipo kadiri vinavyotoka. Atakapokamilisha malipo ya mradi na yale makato ya malipo ya awali yatakuwa yamekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo hili hatutapokea fedha taslimu ni pale tumeandika prepayments kwenye mabano tumeweka MSD. Hizi ni fedha ambazo serikali kuu huwa wanapeleka MSD kwa ajili ya kuleta vifaa tiba na madawa kwa ajili ya zahanati zetu pamoja na vituo vya afya. Kwa hiyo tunapofunga mwaka kulikuwa na shilingi 703 ambazo MSD haijapeleka vifaa tiba pamoja na madawa kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo tangu tarehe 1 mwezi wa 7 vimeendelea kutolewa. Tukitengeneza taarifa ya kota tutaona kwamba kubwa ya hiyo imprest. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mali za muda mfupi. Tunaposema mali za muda mfupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mali tulikuwa na jumla ya mali za muda mfupi zenye shilingi bilioni 9 milioni 471 338 514. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ile jedwali la ukurasa wa 3 tunaona kabisa kuna amaunti kubwa kuliko nyingine ambayo ni bilioni 7 milioni 979 966. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ni viwanja ambavyo vimeshakamilika upimaji wake lakini havijamilikishwa kwa wahitaji au wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili lina pande mbili. Viwanja hivi hapa vimetengenezwa, hii thamani imepatikana kwa kuangalia gharama za kuzalisha kiwanja kimoja. Kwa hiyo gharama tulizozalisha viwanja ambavyo mpaka sasa, mpaka tarehe 30 Juni vilikuwa havijamilikishwa, ndio hii thamani yake. Lakini pia tutaona kuna eneo ambalo hii hapa tunasema hivi viwanja ni mali ya muda mfupi kwa sababu kwa mujibu wa taratibu vinatakiwa vimilikishwe ndani ya miezi 12 tangu tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua vimeendelea kumilikishwa, kwa hiyo tutakapofunga mwaka huu wa fedha unaoendelea tutaona, na kama vitakuwa vimezalishwa vingine tena vitakuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mali za kudumu za halmashauri. Tunaposema mali za kudumu ni mali ambayo inaweza kukaa au kutumika kwa zaidi ya miezi 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, thamani ya mali za kudumu za halmashauri tunapofunga mwaka 2021-2022 ilikuwa na jumla ya bilioni 554 milioni 302 613 na 3, ambayo hizi ni mali za kudumu yakiwemo majengo yote ya halmashauri kuanzia hapa headquarter, kwenye vituo vyetu vya afya, shule pamoja na ofisi zetu za kata na mitaa, lakini pia mali za kudumu kama viti, meza, kompyuta zinazotumika kwenye maofisi yetu ziko hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hizi mali za kudumu tunaweka pia zile mali za kudumu ambazo hazijakamilika na wala hazijaanza kutumika. Kwa hiyo jengo letu la Machinga liko hapo, pia jengo letu la Mtumba Complex liko hapo na hoteli yetu thamani yake zote zimejumuishwa kwenye hizo mali za kudumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwanza tuliwaandikia barua kwenye shule, kata, vituo vya afya pamoja na zahanati kwa ajili ya kufata taratibu za fedha. Lakini mwaka huu kabla ya kuanza zoezi la ufungaji wa hesabu, tuliwaita wote kwa makundi, tukawa tumekaa nao kwa ajili ya kukagua na kurekebisha taarifa zao, kwa sababu kule chini kwenye shule, kata pamoja na vituo vya afya hakuna wataalamu wa hesabu. Kwa hiyo tuligawana wahasibu, wewe utahudumia zahanati, wewe shule na wengine, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile nyaraka zitakazotumika au takwimu zitakazotumika kufunga hesabu zinakuwa sahihi.